Ulaika annahum mab'uthun. Kwa nini? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawa watu wanadhani ya kuwa hawatafufuliwa? Ni yapi mafungamano basi ya uuzaji na ununuaji wa kipimo cha ujazo kwa lita na kipimo cha gramu kwa mizani na siku ya mwisho? Waislamu, wanazuoni wanatuambia hii inaonyesha mizani siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nayo ameiweka kwa ajili ya kutupimia. Sisi wanadamu wenyewe tutapimwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanazuoni wameikhtilafiana, yanapimwa matendo, anapimwa mtu. Kuna ikhtilafu kubwa kwa wanazuoni, lakini Mungu anasema na tumeweka mizani ya haki siku ya Kiyama, kila mtu atapimwa. Swala la kupimwa halikuishia hapa duniani la vipimo, bali siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka jambo hilo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi yule ambaye mezani yake itakuwa nzito, na akazungumza yule ambaye mezani yake itakuwa mepesi. Watu hawa wawili, mezani itakuwa nzito ya kheri, huyu atakuwa katika maisha ya radhi aliyoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mezani itakuwa nyepesi kwa sababu amefanya shari nyingi, huyu atakuwa katika moto wa Jahannam. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hilo. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha vipimo vilivyopimwa hapa duniani na sisi tutakwenda kupimwa siku ya Kiyama. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi wanadhani hao watu hawatafufuliwa? Allah akaendelea akasema, liyaumin adhim. Hii siku yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita ni siku tukufu, ni siku kubwa kwa nafsi ya Qur'ani, liyaumin adhim. Siku gani hiyo? Ni siku aliyosema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Wafanye wanavyofanya, watambue iko siku watakuja kufufuliwa. Wakifufuliwa wataulizwa juu ya vipimo walivyovipima. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyaumin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimamishwa kusimama kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, mnafahamu siku hii ni siku nzito, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani kwa majina tofauti, kwa majina mengi, ili kila unaposoma sura ya kwanza ya pili ukutane na ukumbusho juu ya siku hiyo, uweze kurudi nyuma. Unaposoma aya 10, 20 Ukutane na ukumbusho juu ya siku hiyo, uweze kuwa na hofu juu ya siku hiyo. Fasamaha alhaqa, Allah subhanahu wa ta'ala akaita alhaqa, haithu qala subhanahu wa ta'ala alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa. Ameita alhaqa, hiyo ni siku ya haki, ni siku ya kweli, ni siku ambayo ipo. Wama adraka, nini itakachokujulisha hiyo siku? Wasamaha alqari'a, Allah subhanahu wa ta'ala akaita alqari'a, haithu qala subhanahu wa ta'ala alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush faamma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya ila akhir sura. Wasamaha zilzala, Allah subhanahu wa ta'ala akaita zilzala, haithu qala subhanahu wa ta'ala idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insan ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha limadha bianna rabbaka awha laha. Allah amesema, ameita ni mtikisiko, mtetemeko. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi ardhi itakapopata mtikisiko wake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, kisha ardhi ikatoa mabaki yake, uzito wake, kilichomo ndani ya ardhi, ile mizoga iliyomo ndani ya ardhi ambayo ni mimi na wewe. Waqala al-insan ma laha, baada ya kufufuliwa mwanadamu atasema kuna nini? Aambiwa yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, hii ndio siku ambayo tulikuwa tukiwahadithia habari zake. Ni siku ambayo tuliwaambia wale alladhina idha talu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Hii ndiyo siku mwanadamu atashangaa, ardhi inatoa kila kilichopo ndani yake. Bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Mola wa ardhi hiyo tayari ameipa wahi, ameiamrisha, ewe ardhi, toa sasa kilichopo ndani yako, nataka kuwasimamisha hawa watu na niweke mizani ya sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akaita at-tammatul kubra. Allah subhanahu wa ta'ala ameipa majina mbalimbali ili mimi na wewe tukiisoma Qur'ani tukutane na majina haya ili tuweze kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akatusaidia. Sura ya 75 ameita Suratul Qiyama, haithu qala subhanahu wa ta'ala, ikafika Allah subhanahu wa ta'ala akasema, la uqsimu biyawmil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwamah ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amamah yas'alu ayyana yawmul qiyamah fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawmaidhin ayna al-mafar kalla la wazar kalla la wazar ila rabbika yawmaidhin al-mustaqar yunabba'u al-insanu yawmaidhin bima qaddam Yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhar bal linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Allahu akbar! Allah subhanahu wa ta'ala anamwona huyu mpimaji, anamwona anayedhulumu, anamwona anayedhulumiwa, anakiona kipimo. Allah anataka urejee ufahamu kwa nini amefanya irtibat, amefanya mafungamano baina ya aya za vipimo na siku ya Kiyama. Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hawa wapimaji wanaowapunja watu sawasawa kimiminika, sawasawa mezani. Ala.